Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Saadat TV, mbele yangu niko na mama yangu hapa, mwenyekiti wa mkoa wa Arusha Tariqatul Qadiria Ar-Razikia. Najua anayo mengi. Hebu mama, leo kama mwenyekiti wa mkoa, hebu tupe faida ya jambo hili, mmelibebaje hadi kufikia hii leo?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Mwanaidi Hamisi Kimu, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Twarikatul Kadiria mkoa huu wa Arusha. Mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa huu wa Arusha, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kufikia hapa kufanya hii dua ya shehe wetu mpendwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha sehemu mbalimbali katika taifa la Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Mimi nilikuwa nataka tu kwa utangulizi, kwa majina yangu niliyoyataja ni sahihi kabisa, lakini pia mimi ni naibu katibu wa idara ya wanawake Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Arusha, dini mbalimbali. Kwa maana hiyo basi, ndani ya Twarikatul Kadiria, kwa jinsi tulivyomchukulia shehe kama mlezi wetu, kama baba yetu, yani yeye alikuwa anaishi na sisi kama vile watoto wake, na alikuwa anaishi anapenda sana wakina mama Tanzania.
Ni kitu gani tunajifunza kwa Sheikh Salim?
Tunachojifunza kwa Sheikh Salim, alipenda kukaa na watu wote, wanyonge, wasiokuwa na hadhi. Yeye anaweka hiyo hadhi, anaona ni watu wake. Alikuwa anapenda kama unavyoona twarika yetu ilivyo na hii msikiti ulivyo, unaona ni msikiti wa kawaida tu. Kwa hiyo yeye alikuwa apendi matambo, alikuwa apendi kujikweza, alikuwa apendi kujinyanyua, lakini pia alikuwa anapenda sana kuwasaidia watu mbalimbali.
Sasa ni mwaka mzima umefika tokea ametutoka shekhe wetu. Ni kipi sana kwenye moyo kilikugusa kwa kuondoka kwa Sheikh Salim?
Kilichonigusa mimi kuondoka kwa shehe, kwanza ametuachia huzuni, upweke. Yaani ni kwa vile Mwenyezi Mungu ndo alichotupangia kwamba sisi wanadamu lazima tuondoke katika dunia hii, hata tufanye nini. Lakini laiti ingekuwa na tukiweza kusema mengi tunaweza tukatenda dhambi. Kwa hiyo mimi tu nilichobaki nacho kwa yale aliyokuwa akitutendea na upendo aliokuwa natu, na ukarimu aliokuwa nao na ushirikishwaji aliokuwa nao, kwa kweli mimi namuombea tu Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ili aweze kumfanyia wepesi siku za mwisho ili aingie peponi.
Ni kipi unatuhusia sisi kama watoto au kama jamii juu ya misingi na mienendo ya Sheikh Salim Mti Mkavu?
Ningeomba Twarikatul Kadiria katika Tanzania nzima waweze kufuata mwendo wa shehe, kwa sababu watu wote wamejifunza yale yote niliyoyatamka sasa hivi. Kwa hiyo sisi tumejifunza kuwa na umoja, hekima, busara na upendo yote na ushirikishwaji pia. Hata yule mtu wa chini, hata aliyokuwa ni mnyonge au mlevi au yeye alikuwa anakaa na watu wote, hata akimwona amelewa, akija hapa anampokea, anamsaidia. Yani amesaidia watu wengi sana. Kwa hiyo tulichokijifunza kwake ni kufata yale ya msingi ambayo ameyatekeleza katika hii dunia enzi ya uhai wake.
Kwenye maisha ya Sheikh Salim tumeona ametanguliza utu mbele. Je, na sisi tulioachwa tumeyabebaje haya maono ya Sheikh Salim Mti Mkavu?
Tunajitahidi, tumeyabeba, ila kwa sisi kama wanadamu kufata yale mengi ya shehe, tunaendelea kujifunza na kutoa semina mbalimbali ngazi za chini na juu kwa vijana, watoto wetu, na ndio maana tunazo madrasa zetu hizi, pia tunaye vyuo vya Kiislamu. Yote haya tunayachukua kwa ajili ya mafunzo kwake, na sisi sio yote tutakayokuwa tumeyatimiza, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunaomba tuwe kama shehe.
Ni kipi sana utakikumbuka kwa Sheikh Salim?
Upendo na ukarimu, hekima na busara na mshikamano na upendo, na kila mmoja alimuona kama yeye tu.
Asante sana mamangu, umetufumbua macho sisi ambao tulikuwa tumemuona Sheikh Salim kwa kipindi kidogo, lakini ninyi mmekaa naye kwa kipindi kirefu. Ni kipi sasa tunaihusia, tulihusia jamii nini, tunaihusia nchi yetu juu ya misingi aliyoiacha Sheikh Salim Mti Mkavu?
Kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tunamuomba tu kwamba sisi watu kama sisi watu wa Twarika ni watu ambao utaona kama taasisi ambayo imejificha, lakini ni taasisi moja kubwa sana inayejumuika na wanyonge. Tunamuomba tu, kuna watoto yatima tunayewalea, tuna watu mbalimbali ambao kama vile vyuo vya Kiislamu, kwa kina mama tuna madrasa tunazozijenga. Tunatembea mikoa yote Tanzania vijijini kule, unakuta saa nyingine wana tatizo la maji, Safi na salama, wamekaa mbali. Lakini pia wana tatizo la umeme ndani ya misikiti yetu. Unakuta saa ingine ile hali ya kuweza kuchanga na kuweza kufikia lengo la kuweza kuweka hata umeme ndani ya msikiti huwa inashindikana.
Asante sana mama, najua amani ni kitu cha muhimu sana, na kipindi hiki tulichonacho tunaelekea kwenye uchaguzi. Ninyi kama viongozi wa twarika mnaihusia nini serikali au mnawahusia nini viongozi wote walioshika mamlaka katika nchi yetu?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameunda kamati ya amani na maridhiano dini mbalimbali. Tumeungana kwa pamoja na sisi twarika tulikadiria pia tuko ndani yake, lakini pia sisi twarika tumejipanga kwa ajili ya kutembea Tanzania nzima. Mwenyezi Mungu atupe, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atupe fursa ya kuweza kumsaidia au kupambana na kuweza kupiga kampeni ya kuweza kushinda kwake yeye, lakini naamini Samia Suluhu Hassan mitano tena inayokuja.
Nini neno lako la mwisho kama mama yetu mlezi?
Neno langu la mwisho kwa ujumla wake, sisi wanawake ni jeshi kubwa, tuko karibu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La mwisho kabisa ni kusema tu kwamba tunamshukuru kwamba ametuunganisha sisi watu wa dini wote, lakini pia ametupa fursa ya kuja sisi kututembelea au kutembelewa na viongozi mbalimbali wa serikali na chama chetu. Basi tunamwambia Mheshimiwa Rais aangalie misikiti ambayo pembezoni na sehemu ya nchi hii ambayo inahitajika pia misaada mbalimbali ili tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na yeye.
Lakini pamoja na neno lako la mwisho, unawaambia nini watazamaji wa Saadati TV?
Nawaambia watazamaji wa Saadati TV tujumuike na kuweza kuingia kwenye vyombo vya habari, kwa sababu tutaonekana sehemu mbalimbali, hata kama kuna mambo mbalimbali ambayo tunataka kushirikisha serikali au vyama vyetu au sisi wenyewe kwa wenyewe ndani ya Uislamu, basi tukiwa katika vyombo vya habari kama hivi vya Saadati TV, naamini kabisa ujumbe wetu unafika kwa wakati.
Asante sana mama, nikutakie siku njema na shughuli njema.
Inshallah.
Siku nyingine Mungu akipenda, bye bye.